Kutoka kwa Antonio Nugaz, naye aeleza hisia zake kuhusiana na mchezo wa tarehe 8 ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nataka kufahamu kazungumza nini naye kuelekea katika mchezo huu. Karibu sana kwenye Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Ed Mola. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo. Nitoka kukusogezea story ya Haji Manara baada ya kusema kwamba watu wanne wanamchanganyia mtu mmoja, na big no ni kwamba haiwezekani watu hawa wote wanne na hawawezi kumshinda. Labda Haji Manara mwingine atazaliwa mwaka 2220 ndio Haji Manara mwingine atazaliwa, lakini sasa hivi hawezi kutokea Haji Manara mwingine zaidi yake yeye Dela Boss. Lakini kwenye uwanja wa comment nilikuonyesha comment ya Mwijaku kwamba amesema kwamba nasikia wameshona na sare kabisa ili waweze kumchangia Haji Manara. Sasa hii ya Antonio Nugaz naona kama vile imekwenda moja kwa moja kwa Mwijaku, kwa sababu amezungumza kwamba tumemshonea biharusi sare, harusi itakuwa ni tarehe 8 Machi 2020. Lakini hiyo tarehe 8 na ndio siku ambayo ni mchezo mwingine wa raundi ya pili kwa Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo mchezo wa kwanza Young Africans walipata sare ya bao 2-2. Sasa Nugaz naye amesema kwamba ni kweli sare imeshonwa, lakini kwa bibi harusi, na hiyo siku ya Machi 8 ndio itakuwa ni siku ya kuvishwa labda hiyo sare. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz, msemaji wa Young Africans. Baada ya kutua kwa Jerry Muro, comments zilikuwa nyingi na kuonekana kwamba nafasi ya usemaji labda atavuliwa Antonio Nugaz, lakini hapana, si hivyo. Jerry Muro amebaki kuwa mwanachama wa kawaida na ni kiongozi mstaafu, lakini panapohitajika kusema basi yeye atasema, ila nafasi ya usemaji bado iko kwa Antonio Nugaz. Yote haya ni kuelekea tarehe 8, mchezo wa watani wa jadi Simba Sports Club, na ni miongoni mwa dabi kubwa sana hapa Afrika. Je, Manara naye atazungumza kitu gani? Bado inaonekana mambo ni moto, mambo yanaendelea. Cha kufanya, endelea tu kuwa nasi SamMisago TV, nitakuwa nakufahamisha kila ambalo nitakuwa nimelipata na kukusogezea kwa usahihi zaidi. Mimi naitwa Eid Mola, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet, wao ni nyumba ya mabingwa, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Make sure unapakua app ya Mbet, tandika jamvi kwa umakini kabisa. Leo Juve anaingia dimbani, bila kusahau Real Madrid. Guardiola anaenda kukutana uso kwa uso na Zinedine Zidane. Tandika mkeka wako kwa uzuri kabisa ili kuweza kuwa bingwa. Shilingi 500 inaweza kukufanya wewe kuwa milionea na bingwa kama Mbet wanavyokuambia wao ni nyumba ya mabingwa. See you next time.